Nikionywa nasikia kwa nini nimeonywa?
Or when I'm warned, I feel, why are they warning me?
Hallelujah.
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 Ndio sababu ya mtu leo, hata uliona ishara lakini ulifika mahali ukachukizwa.
That's the reason why when you saw a sign, but you go to a place and was offended.
Na mtu wa kuchukizwa ndiye huwa anakusema kwingi kuliko kusikia.
And one who is offended is the one who speaks much more than hearing.
Ni maonyo naye anajibu.
There are warnings and he answers.
Ni mafundisho anayasahihisha.
He corrects even the teachings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huko ndio kunaitwa umeacha kuwa mwepesi wa kusikia.
That is what it means not to be easy to hear, but easy to speak.
Ndio utaona sasa zile ishara na ile miujiza na kule kupona na zile baraka ulizoziona, kwa sababu umefika mahali ukachukizwa, utaona huzioni tena.
You'll see now the signs and the miracles and the healing and the blessings that you saw, because you've reached a point and you are offended. You will not see them again.
Na Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika, bado yuko.
And Jesus has not changed. He's the same yesterday and today and forever and forever and forever. He has not changed. He's still there.
Ndio mkaona mwaka jana anatukumbusha mimi bado niko.
That's why you saw last year he reminded us, I am still.
Ndugu akaamini, mwanao wa miaka 2 amepimwa, ameambiwa matumbo yameoza,
A brother believed, his child 2 years had been examined and was told the intestines were rotten.
na yeye mwenyewe ni mtaalamu, akageuka kumwamini Mungu wa mwanzilishi na Kristo Yesu Bwana wetu.
And himself, he is a medic. But he believed God of the founder and Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapiga simu, maana mwana huyu operation sikutabaki mtu hapa,
He called. Because this child operation, will she survive?
tumbo hii ikapasuliwe, hakutabaki mtu hapa.
If this stomach is operated, will she survive?
Pastor, haleluya.
Pastor, hallelujah.
Kageukia Mungu, wakarudi kupenda, wakaacha kuchukizwa, wakarudi kumtumaini Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, yeye aliye mwanzo tena aliye mwisho.
He turned to God and he went back to loving. They stopped being offended. He hoped in God of Abraham and Isaac and Jacob, him who is the Alpha, who is the beginning and the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Matumbo yakapona,
And the intestines were healed.
matumbo yakapona.
The intestines were healed.
Ili wewe ambaye umejaa kusema Mungu ametuacha, ujue hajatuacha.
For you who is filled with saying, God has forsaken us, you should know he has not forsaken us.
Alifanya hivyo ili angao uamke, ujue mimi ndimi nimechukizwa, lakini wapendao bado Mungu anafanya kazi.
He did that so that at least you wake up and know that I'm offended. But those who love, God is still working.
Huyo alipopenda akarudi kupokea, akarudi kusikia, Bwana akafanya muujiza.
He loved, he received and heard. The Lord made a miracle.
Matumbo yameoza, mtoto ni mzima mpaka leo, mpaka kesho mwana ni mzima,
The rotten intestines were made whole. To the future, the child is whole.
na yamefanywa na Mungu wao baba missionary.
And it was done by God of the Father Missionary.
Kwa nini kwako asionekane tena?
Why shouldn't he be manifest to you?
Kule kupenda kwa kwanza hakuko, umerudi kuchukizwa.
The first love is no longer there. You've gone back to being offended.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mzima wewe mwana Mwanguda wako huko Mwanguda.
That child is whole in Mwanguda.
Mwingine ana mwanawe ameaguliwa, ana dalili za ambazo wewe umepimwa ukaambiwa ni ulcers.
There's another child who was treated, and she had signs that people know are signs of ulcers.
Hali chakula cha mafuta nini, mwana mdogo, msichana mdogo tu.
She cannot eat food that has fat.
Anaitwa Sandra, mlimuona hapa.
She's called Sandra. You saw her here.
Baba amepewa referral aende Nairobi, ametumia 600,000 tena aongeze zingine aende.
The father had been referred to Nairobi. He had spent 600,000 and he had to spend more.
Na hata si mwongofu wetu.
And he's not saved here.
Mama yake akamwambia, mwanangu, kuna mhubiri Mariakani.
The mother told him, my son, there's a preacher in Mariakani.
Sasa mhubiri huyu ataniombea na mimi sijaokoka.
So will that preacher pray for me and I'm not saved?
Mungu ni wa watu wote.
God is of all people.
Hata kama hujaokoka, lakini ukipenda uamini, Mungu ni wa watu wote.
Even if you are not saved, but when you love and believe, God is for all.
Akapiga simu kweli, halo, ni nini?
And he called and said, hello, what is it?
Mimi napiga simu kutoka Mwanguda, nimepewa hii namba yako na mama yangu, maana ni mshirika wenu, na mwanangu vimeshindikana, nimetumia 500,000 bado ya 6 nayo sina.
That brother in Mwanguda. I was given your number by my mother, and my child cannot be treated. I've spent 600,000.
Kila alacho anatapika.
Whatever she eats, she vomits.
Amepimwa, anaambiwa sijui kuna nini ndani.
She has been examined and they are telling me there's something inside.
Mama amenipa namba.
My mother has given me your number.
Kwa nini Mungu alifanya revival, alitia uvivio muyaone hayo?
God did that to bring the revival.
Ili kama leo huyaoni tena, ujiulize leo, mimi niliyeona Mungu wa missionary na mama mwanzilishi, na nikawa na imani kwa Mungu huyu, hata kitu gani kije, nasikia uthabiti wa kuamini nitapata.
So that even if you do not see it again, you ask yourself, I who saw God of missionary and the founding mother, and I had faith in this God, whatever comes, you feel the firmness to believe I will receive.
Leo nimejaa hofu na ishara zinafanyika mpaka leo.
Today I have fear. And signs are happening even today.
Ujipime, nilichukizwa wapi?
Now you weigh yourself.
Niliangukia wapi?
Where were you offended? Where did I fall?
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ili urudi kupenda, urudi kupenda, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele.
So that you come back to love. You come back to love. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever and evermore.